Kwa kuhusika. Niliona wazee siku hiyo, wazee walikuwa kama siafu, yaani wako bize hapa na pale, watu wanajituma, wamama wanajituma, kila mtu nikaona ya kwamba anahakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa. Yaani watu hawakufanya tu kwa sababu wamepangiwa, lakini si kwa sababu walikuwa na wakati wa kujituma. Praise the name of the Lord. So mimi nasema ya kwamba wewe ulisababisha ikawa vile iko. Watoto wetu wa Sunday school na walimu wao, tunashukuru kwa sababu ya baraka zenu, na wazee Daughters of Faith, mlitutia moyo sana. Praise team, yani ilikuwa ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. So naamini ya kwamba na ingine ikija itakuwa juu zaidi. Si tuliona design ya Seven Stars Hotel. Amen. Na tunataka sisi ndio tunaamua ile kiwango tunataka kukaa. So hatutakaa tu tuseme sisi ni watu wa kuhurumiwa hurumiwa. Mnatokelezea na watu wakija waseme ya kwamba na hapa kuna watu ambao wanajielewa. Bwana asifiwe sana. Si Mungu awabariki sana. Sema my life will never ever ever remain the same again in Jesus name. Kuna mahali ninaenda na kuna mahali ninaenda, ninaenda mbali katika jina la Yesu. Si nataka nikupe nafasi utembee usalimie watu wawili watatu humo ndani, usalimie watu, salimia hao watu. Nakupa nafasi, hata mimi nataka niingie huko ndani nisalimie wale ambao nitaweza kufikia katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. High five, high five. Ehe. Si iwe ni ufanye iwe ibada ya nguvu, ibada ya baraka, ibada ambayo imebeba nguvu za Mungu. Hallelujah. Hi, how are you? How are you ne? How are you ne? Mama, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Ehe. Clara naona yuko area. Ehe. Ehe, Bwana asifiwe Mama Clara. Aha. Ehe, Ferdinand. Msichana wetu. Hallelujah. Oh yes.
Sitakuwa hivi nilivyo leo.
Nani? Salimia watu wawili watatu. Huwezi salimia watu watano ukiwa umesimama tu mahali huko. Usigojee watu waje.
Mungu hataniacha nibaki hivi.
Nataka ufuate watu uanze kuwasalimia. Hallelujah.
Ahadi yake ni kunifanya niwe juu.
Hallelujah. Young Toroman, Young Toromana. Hi.
Naenda viwango vingine.
Hi. Hi. Oh yes.
Nina imani na Mungu wangu.
Oh. Na utukufu.
Oh!
Mungu akubariki sana mama. Ehe. Eh. Tembea ukisalimia mtu, tembea ukisalimia mtu. Mbona umechoka mapema hivyo? Hallelujah. Mbona umechoka mapema? Umechoka mapema. Mbona umechoka mapema? Hallelujah. Salimia watu wawili watatu. Sisi tunaenda viwango vingine.
Kuitwa fanya biashara mdogo mdogo,
Amen. Tunavuka.
hii siyo ndoto yangu.
Sisi tunavuka. Tunaenda hiyo ng'ambo ingine. Ng'ambo ya watu waliobarikiwa.
Ndoto yangu ni kumiliki biashara kubwa kimataifa, naenda viwango vingine.
Tunaenda ng'ambo ya watu waliobarikiwa. Tunaenda ng'ambo ya watu ambao wameinuliwa. Watu wanaofanya biashara kubwa kubwa. Tunaenda hiyo ng'ambo. Ile ng'ambo inakaa watu wenye biashara kubwa kubwa, ndio hiyo ng'ambo tunaenda katika jina la Yesu.
Kuitwa mwimbaji mdogo mdogo, hii ndoto yangu.
Hao watu ambao wako na majina makubwa, tunaenda hiyo ng'ambo.
Ndoto yangu ni kuitwa mwimbaji mkubwa kiulimwengu, naenda viwango vingine.
Tunaenda hiyo ng'ambo ingine. Amen. Tunaota ndoto kubwa kubwa. Hallelujah. Ehe, Wangari. Tunavuka hiyo ng'ambo ingine.
Kuitwa mfugaji mdogo mdogo,
Tunaenda hiyo ng'ambo. Mambo ya kuitwa kwa kitu kadogo kadogo.
hii siyo ndoto yangu.
Wewe sio kamtu. Wewe ni mtu ambaye amebeba ukuu wa Mungu.
Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi, sio na idadi, naenda viwango vingine.
You carry greatness within you. Hallelujah. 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 Ehe.
Kuitwa mkulima mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu.
Ehe, Nathan. Tuimbe.
Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa, naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji mwenye kanisa dogo dogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki kanisa la watu wengi. Oh, naenda viwango vingine.
Vya juu.
Naenda viwango vya juu kiuchumi, naenda viwango vya juu kihuduma, naenda viwango vingine.
Naenda juu. Mimi naenda viwango vya juu.
Sitakuwa hivi nilivyo,
Vingine,
viwango vya juu
viwango vingine,
sitakuwa hivi nilivyo leo.
viwango vingine,
Namwamini Mungu wangu. Wow!
viwango vingine,
Ukibeza beza wewe,
viwango vingine,
najua neno moja tu Mungu kaniahidia hivi.
Kwenda utukufu. Pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Sasa unaweza ukaketi na tabasamu nzuri ya Yesu. God bless you so much. Ninapoalika our history changers, history changers wakuje nikaweze kuwaombea watoto wetu wakuje. History changers, kuna madaktari wako hapa, ma neurosurgeons wako hapa, ma lecturer wako hapa, ma CEO, governors wako hapa, hao watu wazito wazito wako hapa, hata maseneta tuko nao hapa. Usiwaone hivyo, hawa jamaa wamebeba kesho ya taifa letu, wamebeba kesho ya hili kanisa katika jina la Yesu. Wacha tukaweze kuwaombea kwa sababu ya mahali Mungu anataka kuwaweka. Tunakuinua Mungu wetu na Baba yetu siku hii ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya yale umetenda. Tunabarikisha watoto hawa mikononi mwako. Tunawaita na kuwatabiria kwamba they are history changers. Baba, najua kwamba kuna mabadiliko watalete katika taifa letu na hata katika kanisa hili. Baba, nanena uwezo wako ukawe juu yao, na hata wanapoenda katika darasa lao, tunaombea hata hali yao ya kiroho Baba ikachukue mkondo mwingine, neno lako likaweze kuimarisha. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Asanteni sana. Ehe. Kumetokea ajali hapo eh. Aha. We. Ni Madam nani? Anaitwa Madam nani? Sylvia. Sylvia. Madam Sylvia. Wow. Basi nachukua nafasi hii ni kukaribishe katika ibada yetu ya pili. Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema. So tunashukuru na tuna jambo la kumwinua Bwana. Nataka tuingie kwa kipindi kizuri cha kupokea neno la Mungu, na singetaka tupoteze muda. Ningetaka ungane pamoja na mimi napomlete Brother Steven ili akaweze kuendelea. Karibu Brother Steven, Mungu akubariki sana. Our brother Steven, God bless you, God bless you, God bless you. Karibu sana, karibu sana, thank you. Nataka tuombe kwa sababu ya kipindi hiki ambapo tunaenda kusikia neno. Baba wa mbinguni, siku hii ya leo ninamuinua mtumishi wako mbele zako Bwana, kwa nafasi amepata kusimama kwenye haya madhabahu, maana Mungu wetu umekupendeza na umemwandaa kwa sababu ya roho zetu. Bwana, naomba ukatie kinywa chake nguvu, maneno yatakayotoka katika kinywa chake kawe na uwezo wa neema yako ya kipekee, ili kalete utofauti katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo tumeomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unaweza kunipungia mkono kama unaniona. Kuna watu hawanioni. Waweza ukapunga mkono tena kama unaniona. Amen. Asante sana dad na mam na pia mama yetu Mrs. Pastor Kioko. Asanteni sana kwa kuwa waangalizi Wa nafsi zetu na mioyo yetu katika nyumba hii. Leo nimebarikiwa sana na nashukuru Mungu kupata nafasi ya kuwa mbele zenu, na si jambo la kawaida, ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naitwa Stephen Juma. Mungu amenibariki, nina mke na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu ni mwaminifu. Leo ningependa kuzungumza pamoja nasi kuhusiana na topic ambayo nimeita Dealing with Evil Conspiracies. Dealing with evil conspiracies. Conspiracy kwa Kiswahili nitasema njama. Wakati ambapo watu wanakaa mahali wanapanga njama. Watu wanaweza kukaa mahali usiku wakapanga njama. Ni mpango ambao wanapanga kwa kusudi ambalo sio nzuri. Na katika maisha, wakati ambapo mtu anaanza kuinuka, Mungu anajaribu kumuinua, anaanza kupata nguvu katika maisha. Pia hapo hapo kuna watu na kuna utawala ambao huanza kukaa na kupanga kinyume na mtu huyu. Kwa hivyo njama sio kitu ambacho ni kizuri, ni mpango wa siri, na mara nyingi njama ikipangwa huwa ina watu wachache, na huwa inapangwa wakati ambapo watu wengi hawapo, na ikifanyika usiku inamaanisha ya kwamba hawatarajii mtu yoyote aweze kujua kile ambacho kinakusudiwa. Na kama Mkristo unafaa kuwa na uwezo wa kujua ama uwe na elimu ya kukusaidia kuelewa kwamba sio tu kuokoka ambako kuna kuelekea kwa Mungu, na hata pia kama ushirika tunafaa kujua jambo hili ya kwamba tu si kwamba tunaendelea vizuri, wakati mwingine katika furaha ya mtu na katika kusherehekea, adui hufitinika na kuanza kupanga njama. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunahitaji kujua ya kwamba hata baada ya kuwa kwa kipindi cha maombi ya siku ambazo tulikuwa nazo 21, kuna vitu ulivikana, kuna vitu ukavikemea, kuna vitu ukaviangusha. Lakini sasa si kwamba tumeanza kusherehekea tu, hapana. Tunaishi tukifahamu ya kwamba ushindi uko upande wetu, na kama endapo kuna njama yoyote ambayo adui anapanga, tuwe na uwezo wa kuitambua na kuiangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi maisha leo na mambo ambayo wanapitia ni kwa sababu kuna njama fulani ilifanyika. Namaanisha hivi, matukio katika maisha yako ni zao la mipango fulani ya adui kinyume cha maisha yako. Yaani kuna vitu ambavyo unapitia ambavyo kuna watu waliketi mahali wakasema fulani lazima tumfanyie hivi na hivi na hivi. Nyumba hii lazima tufanye hivi na hivi na hivi ili kwamba tuweze kudhibiti kasi ya maendeleo ya mtu huyu. Kwa hivyo kuna njama huwa zinapangwa kinyume cha maisha yetu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kuelewa, kila mtu atakuwa na uwezo wa kutamka na kusambaratisha njama ambazo zimeundwa kinyume cha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma mistari kadhaa katika Biblia ili tuweze kuelewa jambo hili. Na kabla hatujasoma, ningependa kuwafahamisha ya kwamba njama mara nyingi huwa ni silaha ya mwisho ama ya juu sana ambayo adui hupenda kuitumia. A conspiracy is one of the most powerful weapons that the enemy can use against a person. Yaani kupangiwa njama ni mmoja kati ya silaha hatari sana ambazo adui huzitumia.
katika kulenga maisha ya mtu. Hiyo ni characteristic ya kwanza. Naangalia tu characteristics of conspiracies or a plot of the enemy. So ni silaha. Hakuna siku mtu ataketi mahali apange mpango mzuri katika giza na katika siri na lengo la kumwangamiza mtu ama kummaliza mtu. Huo mpango huwa anahakikisha kwamba lazima utekelezwe kwa njia iliyopangwa na ufanikiwe. Maandiko yanasema katika Isaya 54:17 ya kwamba hakuna silaha iliyoundwa kinyume chetu ambayo inafaa kufanikiwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kila wakati adui yuko mbioni kutengeneza silaha. Na silaha ambayo anaitengeneza, anaitengeneza akijua ni mtu yupi ambaye anamwendea. Kwa hivyo silaha inayokuja kwako huenda sio silaha itakayofanya kazi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna silaha zingine labda akijaribu mimi hizi, mimi kama Stephen Juma hapa najua huyu hizi haziwezi. Sasa anatafuta kitu kingine ambacho kinawezana na mtu wa kiwango fulani. Kwa hivyo kila mtu ana vile ambavyo shetani humtafuta kupitia njama fulani au silaha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine silaha kwao ni magonjwa. Shetani hutuma magonjwa sana kwao. Na kuna wengine ana miaka zaidi ya 20 hajameza hata Panado. Kuna wengine shetani akitaka kujua kwamba huyu nikitaka kumweza nitatuma wanawake, ili kwamba hizi pesa zipate matumizi, ili ufukara uweze kuingia. Kuna mwingine atamwangalia, atapima, aseme huyu sasa wacha nimfanye awe tu na ulimi wa kudanganya, ni mtu muongo, hawezi kuaminika. Na kuna mwingine shetani anasema kwamba wacha nipige imani yake, asiwe na imani. Akiomba Mungu maombi yanazuiliwa, kwa hivyo anachoka kusubiri na imani inateremka, anabaki mtu wa mazoea tu ya kanisani, kwa sababu imani imepigwa mahali fulani. Kwa hivyo kila silaha ambayo adui anaitengeneza, huitengeneza akiwa na kusudi la mtu, ni mtu aina gani ambaye ninamwendea. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili nimesema kwamba, ama nasema ya kwamba ni jambo la siri. Njama hupangwa kwa siri sana. Njama ikipangwa, wanaopanga wakisha ya kwamba hakuna mtu anajua kile ambacho kinapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kusikia kwamba alisafiri akienda mahali fulani akapata ajali akafa. Inakuwaje tunafanyikiwa mambo ghafla? Mbona tupatwe na mambo ya ghafla? Mimi kuna siku katika maisha yangu kuna kitu nilikataa, tena kwa maombi mazito sana. Ilikuwa kila wakati nikipata pesa kidogo hivi naanza kupigiwa simu nyumbani, kuna emergency hapa, kuna hii hapa, vitu vina. Nikamwambia Mungu, kutoka leo hakuna kitu kinaitwa emergency. Bwana Yesu asifiwe. Na ziliisha kabisa. Hakuna emergencies. Yaani hakuna emergency. Eti tuma pesa ghafla kuna hii, hakuna hiyo, hakuna. Natuma mle, mtumie, lakini ile ghafla hiyo hakuna. Kwa sababu nilijua kwamba ni mbinu ya shetani. Kwa hivyo ni mpango wa siri, unapangwa kwa siri kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisimwache mtu nyuma. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 2:11 hivi ya kwamba lest Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Ya kwamba adui asipate mkono wa juu kinyume chetu, kwa sababu sisi tunatambua mbinu zake. Kwa hivyo ana mbinu, kuna mbinu ambazo anazitumia, lakini hawezi kupata awe na mkono wa juu, advantage kinyume chetu, kwa Kwa sababu Mungu ametupatia uwezo wa kuelewa mambo ambayo tunafaa tuyaelewe. Characteristic ya tatu ya conspiracy ama njama ni ya kwamba it is not meant to fail. Wakati ambapo njama imepangwa, haipangwi iende ishindwe. It is a mission. Ni kama tuseme wanajeshi wanatumwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, hawapangi siku nyingi kwenda kushindwa. Na kwa hivyo adui wakati ambapo anapanga njama kinyume na maisha ya mtu, hapangi akijua kwamba anaenda kushindwa. Hapana, anapanga akijua kwamba hii lazima ifaulu. Na kwa hivyo inamaanisha hivi, anachukua muda kupanga uovu fulani, jambo fulani mbaya, ili aweze kutimiza kusudi lake ambalo sio jema. Matendo ya Mitume 23:12, weza ukaandika tu mahali. Acts chapter 23 from verse 12. Matendo ya Mitume mlango wa 23 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 23:12. Hapo kuna watu Wayahudi 40, 40 Jewish people. Walikata kauli wakasema, hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuhakikishe kwamba Paulo ameuawa kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu. They vowed that they will not eat or drink until they had killed the Apostle Paul. Nitaomba mniruhusu nisome hiyo ingawa sikuanzie hapo. Matendo ya Mitume 23:12 nasema hivi: Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walipoapiana hivyo, walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu 40 ambao walikuwa wanapanga kumuua Paulo, na walijua kwamba Paulo alifaa kupelekwa mbele ya kikao ili akaweze kueleza mambo ya kuhubiri, kwa sababu alikuwa ameshtakiwa. Ameshtakiwa kwa kuhubiri, ingawa wao walikuwa wanasema ya kwamba anahubiri kinyume cha sheria zao za Kiyahudi. Sasa watu hao wakasema kwamba tupange njama, na njama hii tunaipanga, hatutakula wala kunywa. Atakapokuwa akipitishwa mahali fulani, tutakuwa tumejificha porini. Tunaweka njama ya kwamba mruhusu apite njia hii, ili atakapokuwa akija tutamvamia, tumpige, tumuue. Ilikuwa ni njama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesema kwamba it is not meant to fail. Njama haipangwi ili ishindwe, inapangwa ili ifanikiwe. Na kama adui amepanga chochote kwa maisha yako, hapangi tu kufanya majaribio. Anapanga akiwa na mpango ya kwamba mtu huyu lazima, yaani kuna neno lazima mahali, I must accomplish. Yaani shetani huwa anakuwa na hivyo, anasema lazima mtu huyu, habahatishi katika kupanga njama, habahatishi. Ya nne, characteristic ya conspiracy, it is meant to take away life.
or all things related to your breakthrough. It is meant to take away life or all things related to your breakthrough. Yaani njama ikipangwa, inapangwa ikiwa na lengo la kuondoa chochote ambacho kinakufanya uitwe mtu aliyebarikiwa, mtu aliyefanikiwa. Na pia wakati mwingine njama hupangwa ili kuondoa uhai wako, yaani usiwe hai. Njama ikipangwa, inapangwa kwa njia ambayo haifai kumwacha mtu akiwa hai. Ndio maana ya njama. Na ndio maana mtu atakwambia kwamba mimi kama sio maombi, mimi kama sio kanisa, kama sio ushirika, vile ambavyo naangalia mahali ambapo nilipita, kama si Mungu kutokea mahali fulani, singeweza, kwa sababu ilikuwa ni njama na ilikuwa ni mshale mkali wa adui. Psalms chapter 64 verse 2. Daudi anasema hivi: Hear me, my God, as I voice my complaint. Protect my life from the threat of my enemies. Hide me from the conspiracy of the wicked, from the plots of evildoers. Hiyo ni Psalms chapter 64 and verse 2 kwenda mpaka verse 3. Kwa hivyo Daudi anaomba, anasema kwamba Mungu ukanilinde na ukanihifadhi kinyume na watu ambao wanapanga maovu au mipango ya uovu ambayo imewekwa kinyume cha maisha yangu. Mara nyingi kama kuna mipango ya uovu kinyume cha maisha yako, huenda usijue, huenda hautafahamu. Utaona tu matokeo ya kwamba mambo hayako sawa, lakini mpango ulitengenezwa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako kama yuko sawa. Leo tunaenda pole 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 pole. Watu wote ambao ni wakuu katika maandiko, kwa njia moja au nyingine, kuna njama zilizotengenezwa kinyume chao. Tukiangalia Biblia, habari ya Yusufu, tukisoma Genesis chapter number 37, tunaweza kwenda hapo. Mwanzo 37:17. Mwanzo 37:17. Mwanzo 37:17. Mwanzo 37:17. Naomba kila mtu asome kwa sauti kwa Biblia yake. Soma tu. Tusome tukitoa sauti, kama ni ya Kizungu, ya Kitaita, ya Kikamba, soma kwa sauti tu. Ukijisikia mwenyewe soma ukisikiza sauti yako. Read loud. Tusome 18. Asanteni. Wakamwona kutoka mbali na wakafanya shauri, they conspired, they prepared a plot to kill him. Huyu hapa ni Yusufu. Ndugu zake wako machungani, labda ameenda kuwapelekea chakula, na walipomwona kutoka mbali, ndugu zake wenyewe wakasema, mwota ndoto yuaja, tupange namna ambavyo tutamuua. Mara nyingi wanaopanga njama kinyume na watu ni watu wa karibu sana. Hiyo ni karakteristiki ya tano, ya kwamba wanaopanga njama ni watu wanaokuelewa vizuri, ni watu wanaokujua, ni watu wa karibu, ni watu wanaofitinika na mafanikio yako, ni watu ambao hawataki kuona ukisonga, ni watu wa karibu, sio watu wa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Aliyemsaliti Yesu hakuwa mtu wa mbali, alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi, alikuwa yuko pamoja na wao. Cha ajabu, Wakati Yesu alienda maombi ya kuomba, si kuona siku moja akienda na yeye. Alikuwa anawaita watu wawili, njoo twende maombi, lakini hakuwahi muita Judas Iscariot. Sikuona katika maandiko. Alimwambia Peter na John, twende tukaombe. Hata wakashikwa na usingizi wakalala. Lakini sijaona mahali alimuita Judas Iscariot, njoo twende maombi. Lakini alikuwa pale pale. Njama hutengenezwa na watu ambao mara nyingi ni wa karibu. Ndugu za Yusufu wanapanga njama ya kumuua ndugu yao. Kwa hivyo wanaopanga njama mara nyingi sio watu wa mbali, ni watu ambao hata mara nyingi ukifunuliwa uwaelewe, utashangaa. Utajiuliza, hata wewe ulinigeuka hivi? Kwa sababu ni watu ambao unawajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Labani akapanga mpango kinyume na maisha ya Yakobo, ili Yakobo akabaki pale akimfanyia kazi miaka mingi, asiweze kumwachilia aende. It was a conspiracy. Ni njama alifanya tu moyoni mwake. Sauli akapanga namna ambavyo atamua Daudi. Hiyo ni Samueli wa kwanza 18. Na kwa njia hii alisema hivi ya kwamba nitamweka Daudi awe mbele katika vita. Wanapoenda kushindana kule vita, apigwe afe. Nitamweka mbele vitani Daudi, aende apigwe afe. Ni Sauli anapanga kinyume cha Daudi. Watu walipanga njama ya kumua nabii Yeremia. Jeremiah chapter 18 verse 18. Ni njama iliyopangwa, mpango wa adui ambao unapangwa kinyume cha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kile nimekuwa nafanya tu sasa ni kuweka utangulizi wa andiko hili, lakini pia sitachukua muda mrefu, na ningependa twende pamoja, nisimwache mtu nyuma. Kwa hivyo sasa tufungue Esther chapter number 3. Hapo ndipo ujumbe unaenda kutoka sasa. Kitabu ni cha Esther, tunasoma mlango wa 3. Esther chapter number 3. Nitaomba tusikize kwa makini naposoma, nitasoma haraka kidogo. Baada ya hayo, mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hemedatha Mwagagi, akampandisha akamweka kiti chake juu ya maakida wote waliokuwako pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia kwamba yeye ni Myahudi.
Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Basi mwezi wa kwanza, ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura, mbele ya Hamani siku kwa usiku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali katikati ya mataifa, walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 na fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipovua pete yake mkononi akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari ya wana wa Israeli, taifa la Mungu, wakiwa katika umateka wa nchi nyingine chini ya mfalme anaitwa Ahasuero. Na mfalme huyu alikuwa na watu ambao wamewainua katika madaraka, na mmoja wao alikuwa anaitwa Hamani. Na huyu Hamani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye kiburi. Na pale katika lango palikuwa na Myahudi alikuwa anaitwa Mordekai. Kazi ya Mordekai ilikuwa ni watchman, mtu anaketi kwenye lango. Lakini pia hakuwa yeye tu, kulikuwa na watu wa taifa hilo wanafanya kazi naye hapo. Kwa hivyo wakati ambapo Hamani alikuwa akipita, wale watu walikuwa wana mazoea ya kumsujudia Hamani kwa sababu mfalme alikuwa amesema ifanyike hivyo, ya kwamba Hamani akipita mahali watu wamsujudie, ni mtu mwenye cheo katika serikali hiyo. Lakini Mordekai akasema yeye hawezi kufanya hivyo. Walipomuuliza kwa nini, akasema kwa sababu mimi ni Myahudi na sisi kama Wayahudi hatuwainamii watu, hatuwasujudii watu, tunamsujudia Mungu. Na kwa sababu ya kuonyesha kwamba hataki kufuata sheria za nchi ile, Hamani akaenda akapanga njama, akapanga kwamba sharti sio tu Mordekai peke yake, bali watu wote ambao wametoka kwa taifa hili la kigeni wanafaa kuangamia. Na akamwambia mfalme kwamba ukiona vyema basi andika barua. Bahati Bukuku alimba kwamba barua ziliandikwa ya kwamba Wayahudi wote ambao walikaa katika nchi hiyo waweze kuuawa wote, yani watafutwe wote mahali walipo, almradi tu ni Wayahudi waweze kuuawa. Ikawa ni njama iliyolenga taifa nzima. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa sasa Mordekai ako katika nafasi ya langoni na anasikia vile mambo yanapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamepangwa ya kwamba taifa zima liweze kuangamia. Na tukiendelea kusoma hadithi hiyo, utaona ya kwamba alienda akamtafuta Esther. Na huyu Esther alikuwa anamuita Mordekai mjomba, alikuwa mjomba. Sasa akamtafuta Esther kwa sababu Esther alikuwa malkia wakati huo. Na Esther pia naye akapanga namna ambavyo ataweza kuisambaratisha njama ya Mordekai. Maandiko yanasema kwamba mfalme alivua pete yake ambayo ilikuwa inatumika kuweka muhuri kila barua, ili ijulikane kwamba hii barua imetoka kwa mfalme, ili kwamba ikisomwa mahali popote watu waweze kuamini kwamba ni mfalme. Kwa hivyo Esther alipopata hiyo habari, Esther aliandaa sherehe, na katika hiyo sherehe akamuita pia Hamani awepo, na mfalme akasema kwamba na itakuwa hivyo. Kwa hivyo Hamani aje hapa, awe pale kwa hiyo karamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka tuelewe hapa, ya kwamba kabla Esther hajaenda kumwambia mfalme tamanio la moyo wake, ni kwamba Esther aliingia katika maombi ya kufunga na kuomba, na akawaambia watu wote katika taifa wa Wayahudi wafunge na kumwombea Esther kwa siku 3, ili kwamba akaweze kushughulika na njama ambayo inapangwa na mtu anaitwa Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa katika karamu hiyo wamekaa, mfalme akamwambia Esther, Esther, unaweza kusema chochote, itisha chochote katika ufalme huu, hata kama ni nusu ya ufalme huu nitakata nikupatie, kwa sababu alikuwa amepata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu kibali. Sasa kile ambacho kilifanyika ni hiki, ya kwamba mfalme alipompatia Esther nafasi hiyo, naye Esther akasema kwa mfalme ya kwamba tatizo letu kama Wayahudi ni moja tu, ya kwamba Hamani anataka kutuangamiza. Amepanga njama ya kwamba Wayahudi wote, na barua zimeandikwa tayari, ya kwamba Wayahudi wote wanafaa kufa na wanafaa kunyongwa, hawafai kuishi. Na ndio maana nimewambia kwamba njama ikipangwa haipangwi kwa mpango wa kukuacha ukiwa hai, haipangwi kwa mpango kukuacha bado unaendelea. Hapana, inapangwa ili umalizike na kizazi chako umalizike, labda na biashara yako, yani umalizike uishe. Njama ikipangwa haipangwi kwa wepesi, inapangwa ikiwa na mbinu fulani ya kwamba baada ya jambo hilo kutekelezwa, jina lako lisahaulike kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba kwa maombi ya watu hawa na kwa mfungo huo, njama ya Hamani haikufanikiwa. Baada ya ukweli kujitokeza na mfalme kuelewa ya kwamba kumbe aliyekuwa na makosa hapa alikuwa ni Hamani, na njama ambayo alikuwa anapanga ilikuwa ni kuwaangamiza wana wa Israeli kama taifa. Mfalme akageuza ile ambayo ilikuwa iwe ni njama kinyume cha wana wa Israeli, ikageuka ikawa ni matatizo kwa Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka uelewe hapa, ya kwamba wakati ambapo kuna njama imepangwa kwa siri kinyume chako, na adui ana makusudio mabaya kinyume chako ama kinyume cha watoto wako, mara nyingi huwa hauna ufahamu kabisa. Na kuna kitu kimoja ambacho napenda na mtu huyu anaitwa Mordekai. Ni watu ambao wanakaa katika malango, watu ambao wanajua nani ameingia, nani ametoka. Katika maisha na katika familia za kila boma panahitajika pawe na mtu ambaye anakaa katika malango ya kiroho, mtu ambaye anaweza kuelewa kile ambacho kinafanyika, kile ambacho kimepangwa, kile ambacho kinakusudiwa kufanywa na adui. Katika kanisa panafaa pawe na watu wanaokaa katika malango ya kiroho na wanaelewa ya kwamba inapangwa njama ya aina hii, sio tu langoni pale, lakini pia kuna malango ya kiroho ambapo panahitajika watu wakae katika malango, na kila Mkristo ana uwezo wa kuchunga malango ya maisha yake, ili kwamba mbinu inapopangwa mahali pa kwanza itajulikania ni katika malango. Kwa sababu wakati ambapo Hamani alikuwa anapanga hiyo njama, wale waliokuwa pale langoni ndio walimwambia Mordekai, unajua kile kinapangwa. Ndio Mordekai akamtafuta Esther. Kwa hivyo ilitambulika pale malangoni ya kwamba kuna njama hii inapangwa. Kwa hivyo malangoni ndipo ambapo watu wanafaa kukaa. Watu wanaompenda Mungu na wana makusudi mazuri ya maisha haya, wanataka kufanikiwa, hawakai ndani, wanakaa katika malango. Bwana Yesu asifiwe. Mazuri yakija hayatapita kwenye ukuta, yatatafuta mahali lango lipo, yanataka kupitia pale langoni. Na pia mabaya kabla yafanyike yatakujia langoni. Mkristo unafaa kuelewa ya kwamba malango yanahitaji mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanyikiwa kitu cha ghafla kama Mungu amekupa neema ya kuwa mwangalizi. Na kitu cha kwanza ambacho unafaa kuwa makini nacho na kujua ni kitu kinaitwa njama. An evil plot, an evil plan of the enemy. Anywhere, mahali popote ambapo upo na adui anapanga kitu na wewe ni Mkristo, kama senses zako za kiroho ziko makini, kitu cha kwanza unafaa kujua na kutegua ni je, adui anapanga nini kinyume na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata ni masaa tu, ni masaa fulani, lakini unasikia kwamba mbona nahisi tofauti, When you are sensitive in the spirit, utajua hata saa ambayo adui anataka kufanya kitu fulani, na utasimama kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Malango yanahitaji waangalizi. Malango yanahitaji sana waangalizi. Narudia, malango yanahitaji waangalizi. Wacha niseme kwa njia hii. Mtu anamwomba Mungu sana, anataka ndoa na anamwamini Mungu kwamba Mungu atatenda, lakini hajui malango yako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wale ambao ni wachumba wanaofaa wakija, hawamuoni kama ni mtu ambaye anafaa kuolewa. Yeye mwenyewe anajua anafaa, amefikia, lakini wale wakimwangalia na huyu bado, na inakuwa ni muda unasonga unasonga. Inaweza kuwa pia ni katika ndoa ya mtu, mtu ameolewa tayari, lakini katika malango ya ndoa hii hakuna ulinzi. Kwa hivyo kile kinafanyika ni kwamba maovu yoyote yakitaka kupita yaathiri hata watoto, yanapita kwa sababu hakuna mwangalizi. Mtu ambaye atajua kuna njama, kuna njama inapangwa. Mtu ambaye atakuwa na makini kuelewa ya kwamba kuna kitu adui anakipanga. Mtu ambaye wakati wowote ule ule tu akimuuliza Mungu kuhusu jambo, Mungu ana urahisi wa kumfikia kwa sababu amekubali kuwa mwangalizi. Nimesoma habari ya Mordekai ili tuelewe kitu kimoja, ya kwamba taifa zima liliweza kupona kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye anakaa pale langoni. Kazi ambayo haina maana sana, lakini hiyo ndiyo ambayo Mungu aliitumia kuokoa taifa, kazi ya pale langoni. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha hivi kanisa, kama kuna kitu tunahitaji sana kukifanya katika nyakati hizi, it is to train ourselves to be watchers, kujifundisha kuwa waangalizi wa mambo ya kiroho, ili usifanyikiwe na kitu ghafla. Inakuwa ni kama tunashtuka. Hakuna kitu hufanyika ghafla kwa haya maisha. Na wahakikishia wapendwa, hakuna kitu hufanyika ghafla. Hata kuna wakati nikawaambia, ukiona mtu ameingia kwa dhambi, haikufanyika ghafla. Mpango ulipangwa mapema namna ambavyo itakuwa, na akakosa nguvu ya kiroho ya kustahimili, na akajipata tu anaelekea mkondo ambao sio sawa, na hata wakati mwingine mwenyewe akachangia akachangia mpaka akaenda kuwa. Hakuna cha ghafla, kwa sababu dhambi ni zao, ni zao. Maandiko yanasema hivi, tunajaribiwa kwa tamaa zetu. Tamaa ikichukua mimba, baadaye itazaa dhambi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mimba haichukuliwi leo ikazaliwa leo. It has a gestation period. Na wakati ambapo shetani amepanga kitu ama amepanda kitu katika moyo wako cha kukuangusha, na wewe ni mtu mwombezi, utajua kwa hapana, hii sio kawaida. Utaanza kukitoa mapema. Hautasubiri mpaka anguko ndio sasa unasema Bwana natubu. Fai kufika huko. Ukiona hapa kuna mtego, unautegua. Mamlaka unayo. Kwa imani, kwa jina la Yesu unaweza kutegua mitego ya mwovu shetani kama wewe ni mwangalizi. Tunahitaji kuinuka kwa kiwango cha uangalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Njama zimewahi kupangwa sana, na mimi kwa kiwango kidogo Mungu ameweza kunisaidia. Nimeweza kuona vitu vingi, njama nyingi. Na hata wakati mwingine, kuna wakati nimeweza kusema hapa kwamba kuna wakati nilikuwa nalala najipata niko mahali kikao kimeitwa, na wanasema kwamba wacha tumuite tuone atasemaje. Anajifanya anahubiri hubiri sana hapa shuleni, wacha tumuite. Oh, tuko online eh? Oh, sawa. Wacha tumuite tuone. Na naamka usiku nasambaratisha kikao cha watu. Nikifika kule siitwi, siulizwi na mtu na siambiwi chochote, na sijakosea mtu. Sijakosea mtu.
Lakini ikifika kwa eneo la maombi, najua mpango wa shetani huwa hauna huruma. Shetani akipanga kitu hana huruma. Nami pia nikienda kwa maombi siendi na huruma, hatuhurumiani hapo kabisa. Tunaenda kwa nguvu na kwa mamlaka ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona mahali pia katika kipindi cha maombi, shetani akazungumza kupitia mtu. Roho chafu zikasema tumepanga asiolewe. Tukasema ataolewa. Akasema basi sasa hatapata watoto. Tukasema atapata. Akasema basi sasa kama atakuwa hata hawatasoma. Kwa hivyo anajaribu kusoga soga, eh? Kazi yake ndo hiyo. Anahama hapa, anahama hapa, anahama hapa. And that is what should keep us praying consistently. Ya kwamba adui kila siku anajaribu kuhamisha goalpost. Anatoa hapa, aweke hapa. Toa hapa, aweke pale. Lakini kama Mkristo unafaa kujua kwamba nguvu yako na ushindi wako tayari umehakikishiwa ushindi. Yaani kile unahitaji tu kufanya ni kutamka neno la Mungu na kusonga hatua. Si kuishi kwa uoga, kutamka neno la Mungu na kupiga hatua. But you must know that warfare is consistent. Haviishi vita. Lakini pia tunaye Mungu anayetusaidia siku zote katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Njama hupangwa. Kuna siku moja nikawa na mzee mwingine zamani kidogo. Huyu mzee alinisaidia sana katika maisha yangu. Ni miaka ile ambayo nilikuwa bado shuleni, shule ya upili. Tulikuwa tunapenda kwenda crusade. Zile crusade za speaker mbili na horn speaker. Na tunabeba keyboard kwa baiskeli, tunafunga na betri. Ilikuwa crusade zingine za ajabu sana. Amplify inafanya na betri, keyboard inafanya na betri, hakuna stima, ni msituni kule. Sasa huyu mzee tulikuwa tunahubiri na yeye, tunaenda na hizo crusade. Tukawa siku moja tuko mahali katika mkutano, crusade ikaisha. Kumbe palikuwa na mtu alikuwa amepanga kuua mtu. Alikuwa amepanga kuua mtu. Njama kabisa imepangwa vile mtu atauawa. Na walikuwa wamepanga kumuua kupitia sumu. Na kwa hivyo akaniambia tupite nyumba fulani. Tukapita. Ni ugenini, hatukujui, ugenini kabisa. Tukapita, tukafika pale na akaanza kuomba, akaomba, akaomba, akaomba. Baada ya kuomba ruhusa, mnatukaribisha, mimi ni mchungaji, nataka tu. Basi Roho Mtakatifu akampatia himizo ya kwamba hapa kuna mtu anataka kumuua mwenzake. Na Mungu akampa mpaka jina, akasema fulani fulani nani? Kuna kitu unapanga ambacho si kizuri. Ndio, nini? Kuua mtu. Na aka confess mambo hayo yote. Siku nyingine tukawa kwa mkesha usiku, na nikaona mambo ya ajabu sana. Akasimama akasema kuna mtu hapa ana kesi ya shamba. Asimame. Aya, mmoja akajitokeza hapo akasimama, akasema tueleze kuhusu kesi ya shamba. Akaeleza kwamba shamba lilikuwa la babu, lakini sasa watoto wake walipogawana gawana, mama yangu, baba yangu walinyimwa hilo shamba. Sasa kile ambacho tumekusudia ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tunawaangamiza wote, tunaenda kulipa majambazi mahali. Ni njama imepangwa. Lakini hakuna vile ambavyo mtu wa kawaida anaweza kupata kitu kama hicho, mpaka mtu ajifunze kuwa mwangalizi. Mwangalizi pekee ndiye ambaye ataweza kujua njama. Kuna vitu vinafanyika kwa familia zetu kwa sababu hatujainua kiwango cha kuweza kuwa waangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kile ambacho nakijua na Mungu ni hiki. The moment you try God, you try moving closer to God, you will never step back. Huwezi kuonja asali ya uwepo wa Mungu katika maombi ya kufunga na kuomba, na baada ya hapo ukae mwaka mzima hujaomba tena. Haukumpata. Haukumpata. Ukimkaribia Mungu umuonje kidogo hivi, kesho utataka zaidi. Utajipata uko pale pale unalilia uwepo wake. Huwezi kumuonja leo alafu unapotea miezi 6. Haukumpata, haukumpata hata kidogo. If you touch his presence, if you move closer to him, kesho ukija utajipata umekaa zaidi. Kwa hivyo ukiona mtu anaomba, anaomba sana na haendi popote, yuko pale, kuna kitu ambacho anafurahia na uwepo wa Mungu. Na hiyo ndiyo ambayo inawajenga watu wanakuwa waangalizi. Usipoinuka kuwa mwangalizi, people will take advantage of you.
Utaanza kusema wacha niende mwalimu, mtu mwingine aniangalie. Mbona mtu akuangalie? Mbona mtu akuangalilie? Mbona uende kwa mtu anayekula ugali kama tu watu wa kawaida, ndiye ambaye unaamini kwamba anaweza kuangalia maisha yako? Kwa nini? Mbona usinue kiwango uwe mwangalizi wa mambo ya kwako na ujitwalie nafasi useme kwamba mbele za Mungu nainuka, na ndani ya neema hii hapa Deliverance Church niinuliwe, niwe na kiwango cha kuweza kusimama katika malango ya familia, malango ya ndoa, malango ya biashara, nielewe kile ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikapita pale sokoni na Mungu akanifungua macho. Nikaona vitu kama panya. Vitu kama panya, lakini si panya. Zinatembea kwa miguu miwili. Ni vikubwa kuliko panya. Na viona katika ulimwengu wa roho, havikuwepo. Ungekuwa hapo na mimi haungeona, mimi niliviona. Sasa kile vilikuwa vinafanya ilikuwa ni watu wakija vinawaelekeza mahali pa kwenda. Tumefanya vidole hivi. Watu wakifika wanaelekea huku. Na wakienda huku ni duka la mtu wanaenda kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unafanya biashara na hauna macho ya kuelewa, mbona watu wanapita mlango wako wanaenda, uelewi ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli? Pole, labda naenda sana. Acha nipunguze kasi. Kama umekosa macho ya kiroho, you will be disadvantaged. Kama huwezi kuelewa njama ya adui inapangwa wapi, inapangwa sana. Kama hauna huo ufahamu wake, utakuwa disadvantaged. Na maandiko yametupatia all advantages ya kuelewa njama zote za shetani na uovu na ufalme wake ambao anapanga kinyume chetu. Ili tuweze kuishi kwa ushindi, sharti tuwe na uwezo wa kuona njama na kuziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mchana huu wa leo nataka tufanye ombi. Ombi tu, ombi la kuharibu njama. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wa dadangu alipoolewa, niliambiwa kwamba sikuwepo, lakini kuna mtu alikuja akatoa kondoo. Na alipotoa kondoo, ilikuwa ni wakati wa pre-wedding. Alipotoa hiyo kondoo, kumbe alikuwa ameitamkia sana usiku wa kabla. Alikuwa amesema kwamba huyu akienda asiwahi pata watoto. Na ni jirani tu, niambia njama ni za watu wa karibu sana. Akishika mimba itoke. Na si uongo, itoka ya kwanza ikatoka ya pili. Tukaanza kuinua macho, ilipita wapi? Hii nayo ilipita wapi? Ilipita wapi? Nimesema hivi, kuna watu maisha ambao wanaishi leo, kuna njama walifanyiwa zamani. Huenda si ya kumuua mtu, lakini kuna mateso mtu anapitia kwa sababu kuna njama. Watu walikata kauli gizani, wakasema kwamba fulani tufanye hivi na tutamke hivi ili kwamba isiwezekane kwake. Kwa hivyo nakufungua tu macho ili tukianza kuomba uelewe tunaenda njia ipi. Natumai mtu hajatekwa nyara na usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukapitwa na muujiza wako. Tunataka kuomba. Wambua, msaidie ule ndugu pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasimama. Glory to God. Glory to God Most High. My desire is to see you glorified. I am desperate to see you glorified by the great things that you will do in our midst today.
Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. In the name of Jesus. You have the ability to travel to the roots of our lives and uncover every evil conspiracy that is working against us. You have the ability, Holy Spirit of God, to go into our future and destroy every evil plan of the enemy against us. And even right now, in this place, in this presence of your glory, I shall decree a thing and it shall be established. Father, we open our hearts to you. We open our hearts to you. We desire you. We love you. We welcome your presence. We welcome the presence of the Holy Spirit with power, with fire, to uproot evil, to uproot demonic powers, to uproot satanic influences in our lives. We surrender to you now. Let there be power in the name of Jesus. Power to set us free from every captivity in the name of Jesus. Power to nullify every evil word spoken against us. And now let the blood of Jesus speak better things, as it does better things than the blood of Abel. Tuinue mikono yetu tu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Bwana unaweza. Laboranai ebredeshe pesi sakiamai parosapai lete eza sosepenai retede akaya arodododomante baria bato sesulikai vedosa padi sapaya reko teko mate ebrando satuya. In the name of Jesus. Unaweza, unaweza Bwana, cha kutumaini sina ila damu yako, sina, sina wema wako, dhambi, dhambi zangu kuzi, o cha kutumaini ila damu yako, sina, sina wema wa kutosha dhambi zangu kwako Yesu, kwako Yesu, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ndiwe o kwako, kwako Yesu. Na kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, njama iliyopangwa kinyume cha maisha yako Sasa haina uwezo tena kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu inayopita na kugusa maisha yako. Njama iliyopangwa kinyume cha watoto wako haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Njama iliyopangwa kinyume cha afya yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Paseseseka perososomata, wanakamatwa, wanapigwa, wanaanguka, wanasambaratika, wanaanguka. Teshavai pisotai pedesh atate materia mai. Kuna moto, kuna moto unapita, kuna moto, moto wa Roho wa Bwana, fire in the name of Jesus. Waliokusudia kwamba utaangamia, epadoza pariakai mantesepai, kwa mamlaka ya jina la Yesu na wafutilia mbali. Pesa taya iskoperiamai rapada kapakabeketa izopedisampaya mantorebota sakabe evredeza paramanta leparia sosia. Wanakuachilia, wanaachilia maisha yako, waachilie watoto wako, waachilie masomo yako, waachilie biashara yako, wapigwe kwa moto, wapigwe kwa jina la Yesu. Wanaopanga njama ya kwamba usiinuke, ya kwamba usisonge, ya kwamba usifanikiwe, hawana mamlaka. Asesepai repesakapa repatakapa imparebebebe. Moto, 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 moto kwa ulimwengu wa roho, wanakamatwa, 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 wanakamatwa. Fire in the name of Jesus. Pressure pai rapa baba babosatai is aperia kayame rala baba bosampariamai. In the name of Jesus. Shadabai. My God. Grace njoo. Grace. Avada ibadi badi la kaselama. Basha bada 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 bada. Iso sevikai labrado basomai. Zisabredo badusasumai. Ebari badodo sosovinai. In the mighty name of Jesus. Ebredoza sosivakai.
Zintele la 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 la.
Ebarobaneba. Prede bidadadabadabana.
Shata la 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 la.
Shatabako sesolia.
Ora dereba.
Shatabaso sekolia.
Zuta sakata ya baseketereba.
Shatabaso sekolia. Iskombre tomana.
Mara dereba.
Ampedia, ampedia.
We set loose.
Ampedia bedosa bena kebari lababosa somi.
We set loose. We set loose. We destroy every evil power, every evil plans, every plot from the enemy's camp.
Kwa jina la Yesu. Obarobaje pariamai. Obazose sovida bida bakambre demai.
Father, against our life, every conspiracy, Father, we destroy.
Ebredeza tose sumina. Ribado separia kapedi asela.
Father, we bring down every gathering, every committee, every committee that is certain, that are certain, planning on how to destroy this ministry, oh God.
Es ale epa rimano sopa. Ampari badedo susukimai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utendewe, utendewe.
Father, we destroy.
Bwana akutendee kwa jina la Yesu.
Father, we break power of the evil ones, plans of the evil ones, strategies of the evil ones, oh God.
Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Waovu waanguke kwa jina la Yesu.
We bring them down.
Mbinu zao zisambaratike kwa jina la Yesu.
We bring them down. Rata sekateka katika jina la Yesu, tuangusha, twaharibu utawala wa giza, twaharibu utawala wa giza, tuangusha ngome za shetani, tuangusha uwezo, mapepo ya giza, watawala, kila roho ya Haman inayoinuliwa kuangamiza maisha ya watu, tunaangusha kila roho ya Haman inayopanga njama juu ya wateule wa Mungu, juu ya taifa la Mungu.
Mbinu zao zisambaratike kwa jina la Yesu. Laana zikatike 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 kwa jina la Yesu. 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 Laana zikatike kwa jina la Yesu.
Tunaharibu uwezo, tunaangusha utawala wa giza, kila roho ya Haman, every power of Haman, we arrest every power of Haman.
Laana zikatike. Yes. Pai sato. Isafai. Fesa pai. Fesa sasa. Feria sapana. Kwa jina la Yesu. Isobrede sapai.
We arrest every power of Haman in the name of Jesus Christ.
Malde bebebe sapadiakai. Abredosa pedisaya. In the name of Jesus.
Tunaangusha, tunateka mateka Kila roho ya Haman inayoinuka na kutesa watu, inayoinuka na kupanga njama, ni kwa sababu ya kuangamiza njama yote inayopanga kutoka katika kambi ya Haman, ikipanga kuivunja lako, ikaangukia watu wako.
La barabadabababo. Izo predikabena. Erebeda kiabeso sila. Kila njama ya shetani haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo njama ya shetani haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Njama ya kwamba usifanikiwe haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Haman alipanga njama ya kuangamiza taifa la Mungu, akasimama kama roho ya Haman aliachiliwa katika maisha yako kwa ajili ya kuangusha maisha yako, kwa sababu ya kupigana na progress yako, kwa sababu ya kupigana na kesho yako.
Njama ya kwamba usiinuke, pasha barakai fire, sesesekapa fire, sesekepata fire in the name of Jesus. Rabadabababo shakana erabledo sobrana haberia mada kabisa peria
Tunaangusha utawala wote wa Haman kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
lazofidia.
In the name of Jesus. Father, we bow before you. We bind evil powers.
I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you. Every
Everything,
I give. Mama, angalia huko. To you, my God, withholding nothing.
we owe you nothing.
Mungu na akusaidie. Mungu na angalia maisha yako na akusaidie. Mahali ambapo unataka kupita na unaona kwamba hauwezi, kuna vikwazo, kuna vitu vingi vya kukuzuia. Mungu na aingilie kati na akusaidie. Inua mikono yako tu. Father, in the name of Jesus, helper of men, send help, send help, send help, send help in the name of Jesus. Let there be grace to be helped. Let there be help upon her life. In Jesus' name. In Jesus' name.
Twakuinua mahali hapa Bwana Mungu wetu, tunajua kwamba msaada wetu hautoki magharibi wala mashariki, bali msaada wetu unatoka kwako Bwana. Bwana, mchana wa leo tunasimama kinyume na kila roho ya Haman, kila roho ya Haman iliyoinuka na kupanga njama juu ya taifa lako, juu ya Mordekai. Baba, ninashukuru kwa sababu wewe ulisimama kutetea watu wako. Baba, ninaomba kwa sababu ya mtu aliye mahali hapa ako na Haman katika maisha yake na amekuwa akimpangia njama baya. Kuna njama imepangwa juu ya mpendwa ako mahali hapa. Mara nyingi amekwama mahali pamoja, mara nyingi amepata mateso, mara nyingi amejikuta mahali pabaya. Ni kwa sababu kuna Haman ambaye anayepanga njama baya juu ya maisha yake. Bwana, tunakuja mbele zako, wewe uliyeweza kusimama kinyume na kila mbinu za Haman aliyopanga juu ya Mordekai, na mambo yale Mungu wetu yakabadilika, na Mordekai akainuka akiwa mzima, na Mordekai akainuka akiwa na ushindi wa kipekee. Bwana, tunakuja kinyume na kila roho ya kupanga njama baya. We rise against him, every spirit of any kind of conspiracy that has been plotted, oh dear Lord, against one of us, Father, in our midst, oh dear Lord. That sister and that brother, my Lord, they have struggled a lot in their lives and they are making no progress. Maana Bwana, kuna roho ya conspiracy ambayo imeinuka. Kuna njama zimekuwa zikipangwa usiku, kuna njama ameketiwa kikao, kuna kamati ambao zimeketi zikipanga njama baya kwa sababu ya kumwangusha, kwa sababu ya kumwondoa kwenye njia. Ameachiliwa magonjwa, kuna magonjwa ameachiliwa katika maisha yake ili asiweze kufanya Hatua yote, kuna mambo ambayo imekwamisha maisha yake, ameshambuliwa kutoka katika kila upande. Bwana, mchana wa leo, kwa uweza wa neno lako tunatangaza mpendwa yule akafunguliwe, mpendwa yule akapata ushindi katika jina la Yesu. Huko katikati yetu naonashia kwamba mimi ni mmoja ambaye ninaona ni kama kuna njama iliyopangwa juu ya familia yetu. Unapopima mambo yale yanayotembea kwa familia yenu, yanayotembea kwa jamii yenu, inayotembea katika maisha yako, hakika unaona ya kwamba kuna njama, kuna uwezekano kuna njama ilipangwa mahali, na hii njama imesababisha maisha tunayoishi, imeturudisha nyuma, imesababisha hatuendi hatua. Ningetaka nikaweze kuomba pamoja na wewe. Nataka nikupe nafasi mchana wa leo kwamba unasikia kwamba kuna njama, lazima kuna njama ilipangwa mahali, na ndio maana tumegandamizika, tumeteswa jamii yetu, kumekuwa na hali ya kukwamishwa kimaisha. Haman alitafuta kila njia ili akaweza kumaliza Mordekai, ili akaweza kumwangusha Mordekai. Ni njama ilipangwa usiku, ni njama ilipangwa bila wao kujua, kama vile Paulo alivyokuwa anapangiwa njama, na hata ukatengenezwa stori zingine za uongo. Ni watu walitengeneza hata stori zingine za uongo. Ni watu wametazama na wakaona kwamba kuna ubali unaenda, ile hatua umeanza kuchukua, na wameona kwamba kuna ubali unaenda, na watu ambao wamekuwa na wivu na wameinuka na kupanga njama mbaya katika maisha yako. Ni kweli una bidii, unafanya kila mbinu, unatumia kila njia, umetumia pesa, umetoa muda wako kujaribu kupambana, kwa sababu umechokeshwa na hali ya jamii yenu, na hali ya familia yenu, na hali ya maisha yako. Mambo hayasongi kwa sababu kuna njama zilizopangwa. Mchana wa leo tunasimama kinyume na kupangua kila njama ambayo imepangwa na kusambaratisha every kind of gathering, every kind of sitting, every kind of committee ambayo imeketi na kupanga. We are scattering those gathering, we are scattering those plans that are being planned, that are being planned in order to attack you, in order to bring you down, in order hali ya kuwekewa uzito kwenye maisha, hali ya kuwekewa vikwazo, hauwezi ukasonga. Tunasema ya kwamba imetosha, imetosha. Tunaomba katika mwaka huu it shall be another story. Katika mwaka huu itakuwa ni story nyingine, kwa sababu Mungu amekukumbuka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakuinua, ninakuinua Bwana kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wamesimama mbele zako. Nitaomba Brother Steve ukaweze kuanzia upande huo. Bwana, ninaomba ukaweze kuachilia neema na kibali kisicho cha kawaida. Bwana, tunatangaza wapendwa hawa kufunguliwa na kila njama imepangwa na kila kamati ambayo imeketi, na sabaratisha hiyo kamati, tunaharibu hiyo kamati, tunasabaratisha katika jina la Yesu Kristo. I destroy, I scatter every gathering, I scatter every gathering in the name of Jesus Christ. Ambao wanakutana usiku, ambao wanakutana mahali pasiri wakipanga njama juu ya kutesa mpendwa huyu, wamemtesa ya kutosha. Na Baba, nasema ya kwamba na haya mateso yamefika mwisho, hiyo kukwamishwa kimaisha kumefika mwisho. Tunatangaza kufunguliwa kwa mpendwa huyu katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Bwana, tunaachilia neema. Ninafungua anga ya msichana huyu, ninafungua njia zake kwa jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo limepangwa, lolote ambalo limekuwa likimtesa, na litangazia likaachilia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mwaka wa ushindi katika maisha ya dada yetu. Kila njama ambayo imepangwa na kila njama ambayo Mungu wetu imepangwa kwa sababu ya kumshambulia, nami Baba ninaharibu na kukemea na ninamtenganisha na kila ubaya, namtenganisha na kila uovu katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza ya kwamba kipindi cha kilio kinafika mwisho juu ya ndugu yetu. Baba, nanena ukurasa mpya ukafunguke. Nasimama kinyume na kila kamati, nasimama kinyume na kila watu walioketi, wawe ni watu wa mbali, wawe ni watu wa karibu, Baba, wawe ni watu wa familia. Baba, natibua hizo njama kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Baba, nanena unafungua ukurasa mpya katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka baraka, ninanena uweza wa kiungu Ninaachilia uweza wako Mungu wetu. Kila milango imekaa imefungwa, maana kuna watu waliketi na wakapanga mipango. Nasimama kinyume na kila Haman ambaye ameinuka juu ya maisha ya dada yetu. Ninaharibu kazi ya Haman katika jina la Yesu. Kila jama ikaweze kuanguka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuita kwa sababu ya kijana huyu, ninamweka mbele zako Mungu wetu siku ya leo. Ninamtenganisha na kila ubaya, namtenganisha na kila uwezo ambao umeachiliwa na unatesa maisha yake, umekwamisha maisha yake. Baba, nakemea kila roho ya Haman lote ambalo limepangwa katika giza, limepangwa usiku, limepangwa kwa siri. Baba, ninalipangua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninanena utukufu mpya ukaonekana juu ya kijana huyu katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kamba, kila aina ya mitego, kila aina yote ya silaha ambayo imefunga maisha yake, tunakata hizo minyororo, tunakata hizo minyororo, tunamuondoa kwenye hiyo gereza aliyowekwa na watu waliopanga njama juu ya maisha yake. Ninatangaza mapambazuko juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Baba, napomuinua binti huyu mikononi mwako, ninatangaza upya, ninatangaza ukurasa mpya ukafunguke juu ya maisha yake, akafurahia neema mpya, akafurahia Bwana mwangaza mpya katika maisha yake. Kipindi cha giza Baba, natangazia kwamba kimefika mwisho na akaone nuru katika maisha yake. Nasabaratisha kila binu na kila hila na kila kamati na kila jama iliyopangwa kinyume na maisha yake ikaanguke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, ni asante. Want to thank you Father because of our brother. Najua kwamba Bwana ameng'ang'ana katika maisha, amejitoa katika maisha ili akainuke katika maisha, bali hajaweza kupiga hatua, maana kuna jama, kuna kusanyiko lililoketi na kumpangia kummaliza. Baba, naomba ya kwamba hatamalizika. Ninatangaza upya Bwana, ukamuinua upya vile amekanyaga kwenye madhabahu haya, nami natangaza mambo mapya yakafunguka katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, naharibu kila anga ya mateso, kila anga ya giza, utawala wa mapepo hauna uwezo juu ya kijana huyu. Namtenganisha na kila ubaya, namtenganisha kinyume na kila maneno yaliyotamkwa na inatesa maisha yake. Ninanena kufunguliwa kwake, atembee akiwa huru. Na haribu kila roho ya Haman inayoinuka na kutesa maisha yake, ninaufungia nje ya maisha ya mpendwa huyu katika jina la Yesu. Ninaachilia uwezo wa kiungu Baba, napoomba kwa sababu ya kijana huyu na hata kwa sababu ya jamii yao. Bwana, ninaomba ukamkumbuke. Ninavunja kila kamba na kila uwezo na kila milango inayokaa kufungika. Baba, yote aliyesimama na kufunga hiyo milango, Bwana, mchana wa leo tunaharibu uweza wa Haman. Mbinu Haman aliyotumia kumharibu Mordekai haikufanikiwa. Mungu uliyesimama na Mordekai na ukampa ushindi na kukawa na ushuhuda, ninakuita juu ya kijana huyu katika jina la Yesu. Nyumba yao wakashuhudia mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasimama kinyume na kila aina ya kifungo na kila aina ya utawala katika ulimwengu wa giza. Watu walioketi, kamati iliyoketi, iwe ni watu wawili, iwe ni zaidi ya watu wawili waliopanga njama kwa sababu ya kumwangamiza ndugu yetu Chalo. Baba, tunamtamkia mchana wa leo atafurahia kile ametamani kuona katika maisha yake, kile ametamani macho yake ikaone. Baba, nanenea macho yake na ikaweze kuona na ikaweze kushuhudia ya kwamba Bwana umemtendea, maana anafunguliwa na nena kupambazuka katika maisha yake. In the name of Jesus. Lord, I thank you because of our young sister. Ninamweka mikononi mwako Baba msichana huyu, ninamwombea kibali na neema yako Bwana. Naomba ya kwamba mahali popote jina lake limetajwa na kukatamkwa maneno ya kumkwamisha kimaisha, ikatamkwa maneno ya kukwamisha jamii yao, Baba, mchana wa leo ninamwombea kwa niaba yake na kwa niaba ya familia yao. Bwana, nuru ikaonekane wakati wa giza, season ya giza Baba, naiharibu katika nyumba yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukatamalaki, ninavunja kila uwezo wote, maneno yaliyotamkwa, kila any kind of conspiracy ambao Baba imetumika Pasipo wao kujua. Baba, natamka ya kwamba sasa wako huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu unazidi kuwatia nguvu. Bwana, utawashika mkono katika mwaka huu katika jina la Yesu. Naomba Bwana kwa sababu ya dada yetu mpendwa, katika kipindi kigumu amepitia kimaisha, Bwana unajua yale amekubana nao katika maisha. Bwana, mchana wa leo ninamwombea lolote Baba limezuia maisha yake kusonga mbele. Kila ukuta umewekwa, kila giza imewekwa, kila bino na kila jama iliyopangwa ili asiweze kuinuka kimaisha, iwe ni miaka mingi iliyopita, iwe ni miaka boni ya karibu. Baba, nasimama kinyume na kila utawala wa giza na kila maneno na kila hila ya adui ikaharibike na kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba akafanikiwe katika maisha katika jina la Yesu. Bwana, nasimama kinyume na kila mtu na kila mwanadamu ambaye amesimama kinyume kwenye njia ya ndugu yetu ili asiweze kupita na asiweze kufanikiwa. Bwana, mchana wa leo kwenye madhabahu haya ndugu yetu Baba namuunganisha na neema inayotembea kwenye haya madhabahu, neema iliyosababisha Mordekai hakuangamizwa, mbinu zilizopangwa na Hamani kumwangamiza hazikufaulu, hazikufua dafu. Naomba Bwana uliyesimama na Mordekai na sasa ukasimama na ndugu yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana kutakuwa na mapambazuko, kutakuwa na matumaini juu ya ndugu yetu. Ninamtenganisha na kila ubaya, namtenganisha kinyume na kila mapito ambayo amekuwa akipitia. Bwana, ukamfungulie milango mipya na ukaibisha maadui zake katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana, ninakushukuru tunapomwombea dada yetu Mama Mungai, ninatamka uweza wa Mungu na hata katika nyumba yake. Bwana, unayesimama na kutetea watu wako, kama neno lako inavyosema ya kwamba msaada wetu hautoki mashariki wala magharibi wala kusini ya magharibi, bali msaada wetu uko na wewe, uweza uko na wewe, mamlaka iko na wewe. Haijalishi ni nani aliyesimama kinyume na nyumba ya dada yetu, lakini mchana wa leo, ewe Bwana, ninapangua kila mipango, ninapangua kila hila, kila mbinu na kila kusudi baya la adui. Sasa Baba, naliweka chini ya nyayo zangu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Dada yetu siku moja atavuta machozi ya furaha. Ewe Jehova, amekuwa na uchungu mwingi, amelia machozi ya uchungu, lakini Bwana tunayekutegemea wewe Bwana, tangaza inakuwa ni mwisho. Wacha siku ya leo Baba iwe ni mwisho katika jina la Yesu. Ni ombi yangu ya kwamba dada yetu atapokea ripoti mpya, atapokea ripoti ya kutia moyo katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ikamuinue katika jina la Yesu. Kila maroho yaliyoinuliwa na kumweka ndugu yetu chini na kuweka familia yao chini, Baba nasimama kinyume na hizo nguvu, natawanisha na kusabaratisha kazi ya adui, kazi ya adui ikaanguke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukamuinue kijana huyu katika viwango vipya unaompeleka, na atakuwa star na atakuwa nyota na suluhisho katika familia yao. Kila kamba iliyoshikilia Baba na ikakatike kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukamuinue katika maeneo mapya in the name of Jesus. Lord, I thank you because our beloved sister, ninamweka dada yetu mkononi. Baba, ninamwombea uweza unaotokana nawe ewe Mungu wetu. Sema ya kwamba Daudi anasema ya kwamba nipotazama milima nikiangalia msaada wangu pale, lakini anasema ya kwamba msaada wetu unatoka kwa Bwana. Nami Baba nasimama kinyume na kila silaha iliyoandaliwa na ikapangwa na ikatengenezwa kumwangamiza dada yetu na familia yao. Lakini Bwana, mchana wa leo hakuna silaha yote inayopangwa kinyume na maisha yake itakayofanikiwa. Kila aina ya jama inayopangwa, kila aina ya jama iliyopangwa, sasa kazi yao inafika mwisho katika jina la Yesu. Namaliza uwezo wa maneno yaliyotamkwa, uwezo wa madhabahu iliyotumika, uwezo wa maagano iliyofanywa, Baba, inafika mwisho. Ninaharibu uwezo wa hayo maagano, na Baba naitisha uwezo wa damu ya Yesu na kili ya kwamba na dada yetu akafanikiwe kwa jina la Yesu. Namwombea kijana wetu Juma, Baba, mchana wa leo ninamuunganisha na mbingu zako Bwana, ukamuinue.
Toka mahali ambapo Bwana yaweza kuwa amewekwa na watu ovu, lakini Bwana kuna tumaini kwako ya kwamba kijana huyu anaenda kuinuka. Maroho yanayotesa maisha yake, maroho yanayogandamiza maisha yake, kila tawala zinazokibizana na maisha yake, Baba ninakemea na ninamuunganisha na neema yako ya kumuinua uliyemuinua Mordekai. Baba naomba ukamuinue kijana huyu katika jina la Yesu Kristo, na akawa suluhisho kubwa kwa taifa la Israeli. Ninamwombea kibali chako katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba neema ya kipekee juu ya maisha ya dada yetu Mama Sam. Baba, pokea sifa kwa yale unaenda kutenda. Utamshangaza kwa kiwango kikubwa kwa siku ambazo sio nyingi. Ewe Mungu wetu, najua kwamba kuna milango itafunguka, kuna maushuhuda itakuwa katika maisha yake. Lolote Baba ambayo limeachiliwa, kila aina ya njama iliyoketi na kupanga kushambulia nyumba yake, Baba namwombea mchana wa leo, yeye pamoja na nyumba yake, yeye pamoja na nyumba yao, Baba hawatakuwa chini. Baba ninaomba ukawainue, ninaachilia neema ya kumuinua dada yetu katika jina la Yesu Kristo. Mambo anayoyaona yakiwa magumu mbele zake, mambo anayoyaona yakiwa mazito, kila sauti zinazonena kwa masikio yake na zinamnyima amani, hizo ripoti Baba usiku mchana wa leo ninaharibu hizo ripoti katika jina la Yesu. Ninatangaza Bwana amani katika moyo wake, amani katika moyo wake. Napokea kibali chako Mungu katika jina la Yesu. We bless you Lord and we thank you for Lord you are doing a mighty thing. Tunakupa utukufu na tunakupa heshima kwa sababu unatenda. Asante Mungu wetu kwa sababu Baba unaenda kututetea mahali tunapopangiwa njama pasipo sisi kujua. Bwana ukatutetee. Wakati Miriam na ndugu yake Haruni waliketi na kupanga njama juu ya Moses, na shukrani kwa sababu Mungu wetu wewe ulisikia na ukasimama na kumtetea Musa. Kuna mtu anapangiwa njama na hata hajui uliyemtetea Musa. Baba naomba ukaingilie kati na ukamtetee mpendwa huyu katika jina la Yesu. Tunakuheshimu Mungu na tunakuinua kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Pigie Bwana Yesu makofi.